Haya ni mapokezi ya Sheikh Kishki hapa Korogwe, katika mji huu wa Tanga. Ikiwa ni siku ya mjini Tanga.
Allahu akbar. BAKWATA wilaya, basi inshallah ni muda wenu wa kuweza kwenda kumchukua shekhe. Vaa tu viatu vyovyote shekhe. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Mashaallah.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'awatihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumin an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, amma ba'd. Watukufu wa Islam, mpaka sasa hivi hatuna tena sababu ya kuchelewesha jambo hili. Tunaomba hiyo sauti ya shekhe tusisikie, kwa kuwa sasa hivi tunaye live hapa bila ya chenga. Kilichopo mbele yangu sasa hivi ni kutoa tu utambulisho mfupi. Mara baada ya utambulisho mfupi huu, basi sambamba kabisa kuingia katika jambo letu hili. Aliyopo mbele yenu maarufu kwenu, kwa wale ambao labda walikuwa wanamuona tu kupitia vyombo vya habari, ni Sheikh Nuruddin Kishki. Wallahi yeye anafanya makubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Hiyo haina ubishi, labda huo una chuki binafsi tu na yeye, na ndiyo mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Yeye msafara wake wa watu watano. Tunaye cameraman wetu ambaye yupo mbele yenu kwa wakina baba nyuma yenu, Sheikh Ramadhani, na wapo wengineo wao wamekwenda kufunga mitambo tena kule msikiti wa Fumo, kwa kuwa Sheikh Magharibi atakuwepo kule. Huo ndio msafara wa Sheikh. Lakini Sheikh Nuruddin Kishki, naomba utambue hawa ndio wakazi ambao wanaokaa katika maeneo yetu husika. Ukija kwa siku ya kwanza unaweza ukahisi kana kwamba ni sehemu ambayo haina wakazi, lakini sehemu ambayo ina majumba mengi sana na sana, na Mtonga ile unayojua wewe imeshaisha, mji sasa ndio unakuja huku, unakimbilia huku. Hivyo basi naomba utambue kushoto kwako hapa Sheikh Nuruddin Kishki, utambue huyu anaitwa Bwana Feli, maarufu Mzee Feli. Hapa tulipo yeye ni kwake, kwa lugha nyingine yeye ni mwenyeji wetu. Kwa nini nasema haya? Huyu yeye ni mwenyekiti wetu wa kijiji, kwa hiyo na yeye kaja kutuunga mkono katika jambo letu hili. Vijana wengi Na watu wazima wengi wametukimbia leo, wanasema vimeumana, kwa maana kwamba wamekimbilia kwenye Simba na Yanga. Lakini uliowaona leo hapa kwa wao havikuumana, wamekuja kutuunga mkono. Lakini vile vile naomba utambue Sheikh Nurdin Kishki, kulia kwako anaitwa Sheikh Juma Shemdoe, huyo ni mwenyekiti wa baraza, yani BAKWATA wilaya. Huyo ni mwenyekiti wa baraza BAKWATA wilaya. Alhamdulillah, mzee ambaye ni mpambanaji sana. Huyu mzee ni mjanja katika dini. Mimi namuita hivyo, lakini alikuwa hajui kana namuita hivyo. Leo nasema mwenyewe asikie, yeye ni mjanja katika dini. Kwa nini nasema mjanja katika dini? Umfati na jambo la dini huyo mzee akakuacha. Hata saa 8 usiku mzee unashirikiana naye. Huyu mzee ni mjanja katika dini. Wallahi Mungu atukuzie mzee wetu huyu. Lakini Sheikh Nurdin Kishki, naomba utambue baada ya mwenyekiti BAKWATA wilaya, anayefuatia huyo ni shekhe wetu wa kata ya Kilole, Sheikh Ibrahim, na ni imamu katika msikiti wa Madaraka pale Kilole. Shekhe wa kata sawa, na ni imamu wetu shekhe wa kata kupitia baraza BAKWATA amekuja kutuunga mkono. Alhamdulillah, tunaye katika hadhara yetu hii. Lakini vile vile utambue mbele yetu pale anaitwa Ustadhi Adam. Mbele yetu hapo Ustadhi Adamu ambaye amevaa koti kama uliovaa wewe, ila lako wewe Sheikh Kishki lina malembo lembo tu, la Sheikh halina malembo lembo, lakini mmefanana, tofauti koti na kilemba. Anaitwa Sheikh Adam maarufu Sheikh Darwesh, na yeye kaja kutuunga mkono, lakini pia amekuja kumwakilisha Sheikh wa kata hii ambayo tuliopo amepata udhuru kidogo, amekuja kuwakilisha. Lakini tunao wengi inshallah, kwa kuchelea muda basi kila tunavyokwenda nitaendelea kukutaarifu na kukufahamisha, lakini kwa sasa naomba uwatambue hawa ambao waliokuwa wapo hapa. Mara baada ya kuyasema haya, sasa hivi tunaingia katika shughuli yetu moja kwa moja. Kazi ya Sheikh Kishki hapa takriban kama kazi tatu. Kazi ya kwanza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kazi ya pili kutakuwa na maswali katika muhadhara ambao utakokuwa umerushwa, na kazi ya tatu shekhe atasimika jiwe la msingi katika msikiti wetu huu. Kama nilivyowaambia pale awali, msiogope, tuingieni ndani, na huu msikiti hauwezi kuanguka, na kama utaanguka ukitufunika inakuwa tumekufa mashahidi, tunakwenda akhera, ndio kaburi letu hili humu humu ndani. Mnasemaje Waislamu? Mmoja akasema huu wala uanguke inshallah. Kwa hiyo kazi yake tatu ni hizo, kufikisha ujumbe, kutakuwa na maswali, lakini baadaye shekhe ataweka jiwe letu la msingi. Mara baada ya kuyasema haya, namuomba kijana mmoja tuliokuwa tumemwandaa aje atusomee Qur'ani tukufu ili iwe ndiyo sababu na kuonesha kwamba jambo letu hili tumekusha lifungua kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. ويصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي. وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Basi insha Allahu taala kinatupelekea kuweza kuratibu sasa mambo yetu yote kwa ujumla. Sasa hivi jambo linalofuata mbele yenu, kutakuwa na salamu tufupi kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kijiji. Yeye atatoa salamu tu. Basi inshallah naomba tuwe makini kuweza kumsikiliza.
Wazee wangu nilioko mbele yenu hapa, mtoto wenu, kaka yenu, wengine wadogo zangu, basi ndio mwenyekiti wenu wa mtaa Mtonga. Nashukuru kwa mhadhara huu kwa kunikaribisha. Tuko pamoja ili mradi tu tushirikiane. Shehe wangu, karibu Mtonga. Nashukuru kukufahamu leo. Hii ndio Mtonga. Walioko mbele yako hawa asilimia kubwa ni wakazi wa mtaa huu. Hali hii ndio umeiona. Basi mimi nimekukaribisha, karibu sana Mtonga. Kuwa na amani, mji huu mtulivu, amani imejaa huku. Kwa hiyo karibu sana Mtonga. Mimi niseme sina mengi sana, ni salamu tu ndani ya mtaa huu wa Mtonga. Mji huu umetulia jamani, tulieni, lolote hakuna baya. Kwa hiyo tuko pamoja, asanteni sana.
Hapo ni nafasi sasa ya mwenyekiti BAKWATA wilaya, na yeye tu angalau atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islamu, Wakina baba na wakina mama na vijana wetu, kwanza tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetuwezesha kufika hapa, si kwa ujanja wala kwa elimu, ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache wa maneno haya tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ziada ya maneno haya ni kuyaendea maamrisho na kukatazika na makatazo. Mimi Sheikh Nurdin kama alivyotutambulisha hapa Sheikh Fumo, ni mwenyekiti wa Waislamu wa wilaya hii Jumaa bin Selemani Ali maarufu Sheikh Mdoe. Kama alivyosema Sheikh Fumo, haya mambo ni mambo yetu. Hakuna sababu unapoalikwa kwenye jambo la kheri kama hili utie mazongezonge. Sisi tukialikwa katika hili basi tunaalikika mara moja, tunahudhuria, tunaendelea na mambo yetu. Tunakukaribisha Mtonga. Lakini pia kama alivyosema mwenyekiti wa serikali, angalia hali yetu umeiona. Hali yetu umeiona, twategemea wewe kufika kwako ni kufanikiwa katika hali hii ambayo umeiona. Karibu sana Mtonga. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa leo vile vile vimeumana, mtu wa pwani wewe, make jamani, huyu mzalamu wa Dar es Salaam. Mzalamu wa Dar es Salaam. Sasa umekutana na wapwani wenzio wanakuambia hali yetu mione, sijui hali gani, mimi sijui. Inshallah shehe wakata Kilole, na wewe dakika zako angalau mbili, kisha nimpandishe shekhe inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ndugu yetu mgeni rasmi, karibu ujio wako wewe, kama alivyosema mwenyekiti wa BAKWATA wilaya, walillahi alhamdu, tumefarijika. Wengi walikuwa nakuona kwenye klipu na nini, basi wengine waliwahi kuswali msikiti wako Petinari pale, hata mimi niliwahi kuswali pale, tukawa tukakuona. Alhamdulillah, ni mtu ambaye unahitaji mambo ya maendeleo. Allah amekufikisha katika eneo hili. Shekhe haja kutobolea mwenyekiti wa BAKWATA wilaya, lakini njia yetu tulionayo unaiona, hii sio hali ya Waislamu. Tafadhali piga ua, nyang'anya kopa, tuondoke katika hali hii. Karibu sana. Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Saidi, ni imamu wa msikiti wa Madaraka Kilole na ni shekhe wa kata. Mwenyekiti wangu ni huyu hapa, na alhamdulillah tunashirikiana naye kama alivyosema Sheikh Fumo kwamba humwendei saa 8 akakwambia nimechoka, humwaliki jambo akasema nimechoka. Basi alkadhalika, mashallah, alhamdulillah tunashirikiana na mzito vizuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana shekhe wangu.
Watukufu wa Islam, baada ya salamu hizo za viongozi wetu wa dini, alhamdulillah, nafikiri salamu zimekaa vizuri na itakuwa vile vile mmezipokea vizuri. Hata mgeni wetu rasmi naye pia itakuwa inamthibitishia na inamdhihirishia kwamba maisha yetu tunaishi vizuri. Sisi kwa picha hii Sheikh Nurdin Kishki hatuna tatizo na serikali. Kwa sura hii Sheikh Nurdin Kishki hatuna tatizo na taasisi sisi ya BAKWATA. Hatuna tatizo. Tuna ushirikiano mzuri tu, mambo yetu yanakwenda vizuri salama salmin. Baada ya kuyasema haya, naomba utambue ujio wa sasa hivi aliyokuja ni anaitwa Sheikh Ibrahim maarufu Kaduma. Yeye ndiyo shekhe wetu, lakini yeye pia mlezi wetu katika kata yetu hii ya Mtonga. Sisi tukikwama na mambo ya kielimu tunakwenda pale. Yeye ndio anatupa muongozo, fanyeni hivi vijana, peteni huku, tokeni huku, ili wacheni, ili fanyeni hivi. Kwa hiyo tunaishi kama ninavyokuambia, mimi si nimehalalishiwa huu mji wa Korogwe, lakini kwa busara zake mzee huyo, ili fanya ili usifanye. Kwa hiyo naomba utambue uwepo wake. Watukufu wa Islam, baada ya hapa, kilichopo mbele yangu sasa hivi ni kuweza kumpandisha shekhe aweze kutufikishia yale ambayo aliyokuwa ametuandalia. Alhamdulillah, utulivu umetawala, na ninawaombeni pia uendelee kutawala hivi hivi utulivu huu ili tuweze kuondoka na faida iliyokuwa kubwa. Lakini pia kama tulivyokuwa tumewataarifu katika matangazo yetu, mara baada ya mwisho wa muhadhara wa shekhe kuna maswali tutayauliza kwa yule ambaye atakayekuwa akaweza kujibu vizuri kapatia, basi atapata zawadi. Zawadi gani? Mimi sijui. Zawadi hiyo inatambulikana pale pale meza kuu. Sheikh Nurdin Kishki, fali atafadhal mashkuran wa maajura, uweze kuzungumza na waumini hawa wa Mtonga maeneo ya kwa Kibaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wa wilaya hii na Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali wa kijiji, maana kijiji wa mtaa huu Mtonga kwa Kibaba, Waheshimiwa viongozi mbalimbali, niseme ya kuwa itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa napenda kuamkia kwa maamkizi bora ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Nikwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Binafsi na msafara wangu wa watu watano tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuleta hapa Korogwe na hapa Mtonga na hapa tulipo kwa Kibaba salama salmin. Ndugu zangu, furaha yetu inaongezeka zaidi mimi nanyi kukusanyika ndani ya nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa ni msikiti unaonyesha ni wa makuti na una hali isiyoashiria kuwa ni hali nzuri, lakini alhamdulillah tumo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1473, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufahamisha ya kuwa Mola wetu mlezi na muumba wetu, ardhi ambayo anaipenda duniani, pahala ambapo anapapenda zaidi hapa duniani, ploti ambayo Allah anaipenda zaidi hapa duniani, anasema katika hadithi hii, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, maeneo ambayo Allah anayapenda mno katika ardhi hii, na ukubwa wa ardhi tulionayo, mapana ya ardhi katika dunia hii, hakuna mwenye uwezo wa kujua. Pamoja na hayo, mtume wetu anatuambia ardhi nzima hakuna pahala ambapo Allah anapapenda zaidi kuliko ile ardhi ambayo ndani yake imejengwa msikiti. Tuseme alhamdulillah, tumo ndani ya msikiti, tumo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, tumo ndani ya eneo ambalo Allah analipenda mno kuliko maeneo yote. Mtume wetu anasema pahala ambapo Mola wetu anapapenda mno katika dunia hii, Ni pahala palipojengwa nini? Msikiti. Na msikiti ni msikiti. Ikiwa ule wa kwangu wa vetenari umejengwa kwa marumaru, mashallah, na misikiti mingi imejengwa kwa marumaru, huu umejengwa kwa miti. Kisha Mtume Muhammad akasema, wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, na pahala ambapo Allah anapachukia zaidi katika ardhi hii, ploti ambayo Allah anaichukia zaidi katika dunia hii, kiwanja ambacho Allah anakichukia zaidi katika dunia hii, aswaquha, ni kiwanja ambacho ndani yake kimejengwa soko. Kwa nini soko? Kwa sababu masokoni kuna mengi, pana dhulma nyingi, pana khiana nyingi, pana kupunja kwingi. Au mnasemaje ndugu zangu? Vipimo vinavunjwa wapi? Vinapunguzwa wapi? Masokoni. Wake wa watu wanatongozwa wapi? Masokoni. Ingawa Uislamu haujasema biashara ni haramu, hapana. Uislamu unasema kufanya biashara ni jambo la halali kabisa. Kwa ndugu zangu, msikiti ni nini? Almasjidu lughatan huwa mawdi'u sujud. Msikiti kilugha ni pahala pa kusujudia. Pahala popote pale ambapo mtu anasujudia, kilugha anaweza akapaita pahala hapo kuwa ni msikiti. Wa shar'an, na kisheria msikiti maana yake ni eneo ambalo ndani yake watu hutekeleza, husimamisha sala tano ndani yake. Na msikiti ni pahala pa amani. Mwenyekiti wa mtaa amenikaribisha kwa kuniambia Kitonga pako shuari, pana amani, pana usalama wa kutosha. Na Uislamu unasema msikiti ni pahala pa amani. Na Uislamu umeagiza na umefundisha tuwe watu wenye kueneza amani. Katika sura ya pili Al-Baqara, Allah anasema wakati anauzungumzia ule msikiti mkuu wa Makka, amesema waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia msikiti mkuu wa Makka tayari amekwisha pata amani. Nini maana yake? Maana yake leo mwizi akimbizwe kule aliko, akiingia msikitini, nyote mnatakiwa kurudisha mikono nyuma na muondoke zenu. Amekuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pahala ambapo ndani yake pana amani. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini ya raha. Uislamu ingawa umetuhimiza tujenge misikiti, tuweke maeneo maalum kwa ajili ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Uislamu unatuambia Muislamu popote pale alipo, popote pale atakapokuwa, swala itakapomfikia, popote pale alipo na aswali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi pale aliposema, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano hajapatapo kupewa mtu mwingine kabla yangu mimi. Katika hayo matano akasema, Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi yote hii, dunia yote hii imefanywa kwangu mimi Muhammad na wafuasi wangu kuwa ni pahala pa kufanyia ibada na pahala pa kuswalia na pahala palipokuwa pasafi na tahara. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, basi yoyote katika ummati wangu popote pale alipo sala itakapomkuta na aswali. Na ndio maana wasafiri tukifika pahala tukaingia hotelini, wengine wanatafuta udhu na wanaswali. Sheikh Fumo, usihangaike sana, ndio mazingira haya. Yaani huenda hapa leo tukapiga thawabu nyingi kuliko tungelikuwa kwenye msikiti wa Tofali. Takbir. Na alhamdulillah, kupitia channel yetu ya Kishki TV iliyopo YouTube, Waislamu wataona hali halisi ya msikiti huu. Na mwisho tutatoa nambari za viongozi kwa yoyote yule ambaye ana mchango wake atume katika nambari hizo, ili nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe na hali nzuri zaidi, badala ya kuwa hivi basi iwe yenye hali nzuri zaidi. Ndugu zangu Waislamu, katika kazi ya misikiti au miongoni mwa kazi ya misikiti ni kusimamisha swala tano ndani yake, kumwabudia Allah jalla fi ulah ndani yake. Humo hatutakiwi kumwabudu wala kumsujudia wala kumrukuia wala kumwomba wala kumnyenyekea isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na hakika misikiti yote ni ya nani ndugu zangu? Ni ya Allah. Basi humo msimshirikishe Allah na mwingine. Maana yake mkiomba mumwombe Allah humo peke yake, mkisujudu mumsujudie Allah peke yake, mkinyenyekea mumnyenyekee Allah peke yake, mkitekeleza ibada humo mtekelezeni ibada Allah peke yake pasi na kumshirikisha na mtu mwingine. Ndugu zangu, nataka nikuulizeni swali. Nini malengo ya sisi Waislamu kuumbwa? Nini malengo ya kuumbwa? Mzee wangu hapa. Takbir. Vijana wameshindwa. Kwa lugha ya Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Lawama ziko daba na sio hapa bwana. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Wenyewe wanamsema kwamba mzee kawapiga bao vijana. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wa anna al-masajid, anasema Allah ndani ya Qur'ani mwishoni mwa suratu Adh-Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudie mimi Allah. Ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Hakika ya Allah ndio anayetoa riziki na ndio mwenye nguvu za dhati kabisa. Wangapi wanaswali swala tano? Mkono juu. Alhamdulillah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ndani ya hadithi iliyo sahihi, awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah, jambo la kwanza kabisa ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama ni juu ya swala. Je, ulikuwa ukiswali sala tano? Suali la kwanza ambalo kila mtu ataulizwa juu yake, je, ulikuwa ukiswali sala tano? Ikiwa atafaulu katika ibada ya swala, matendo yake yaliyosalia ni rahisi kukubalika. Na ikiwa katika swala hakuwa na chochote wala hakuwa mwenye kuswali, maana yake ibada zake zilizosalia zote hazitokubaliwa. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kushika ibada. Ni wajibu wetu kushika ibada, ni wajibu wetu kuswali swala tano, ni wajibu wetu kuungana. Nimefurahi kusikia kwa Sheikh Fumo kwamba mwenyekiti wa BAKWATA wa hapa Mtonga ni mtu ambaye akisimamishwa, akiitwa hata saa 8 usiku kwenye jambo la Mungu na Mtume anakuja. Mkuu wa wilaya, yani wa shekhe mwenyekiti wa wilaya. Huu ndio Uislamu. Uislamu ni kusapotiana, Uislamu ni kuungana mkono, Uislamu ni kusaidiana, Uislamu ni kueneza upendo na mapenzi baina yetu na watu wote kwa ujumla. Uislamu pia ni kuutangaza Uislamu, kulingania Uislamu, kuwakumbusha Waislamu, kwani watu wameumbwa na tabia ya kujisahau. Na ndio maana Allah anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Ndugu zangu Waislamu wa Mtonga kwa kibaba na wa msikiti huu, ingawa Sheikh Fumo hajanipa jina la msikiti. Msikiti unaitwaje Sheikh? Wa Makuti hivyo hivyo. Manake hii majina ya misikiti ya msikiti wa Makuti utakuta hata ukijengwa gorofa unaitwa hivyo hivyo Makuti. Ndio hivyo eh? Wa msikiti wa Makuti. Mada yangu ya leo, ijue ardhi, kiwanja, pahala ambapo Mola wetu mlezi anapapenda nambari moja duniani ni pahala palipojengwa na msikiti. Tunatakiwa tueneze kujenga misikiti kwa wingi, kwa sababu kila unapoweka pahala msikiti, mapenzi ya Allah pia yapo pale. Mtume wetu Muhammad anasema ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, pahala ambapo Allah anapapenda zaidi katika dunia hii ni pale palipojengwa misikiti. Lakini tunapojenga misikiti pia tunatangaza amani ndani ya msikiti. Nimewasomea hivi punde aya katika sura ya pili Al-Baqara, Allah anasema waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia ndani ya Baitullahi al-Haram, msikiti mkuu wa Makka, huyo amekwisha pata nini? Amani. Maana yake mpeni amani. Na msio msikiti wa Makka tu, misikiti yote duniani. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kuungana mkono, tunapaswa kuwa kitu kimoja. Zile zama za kugombana, zama za kunyosheana vidole zimekwisha pitwa na wakati. Hizi ni zama za kuwa kitu kimoja ili tuweze kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Na bahati tulionayo sisi wa Tanzania, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kuna uhuru wa kuabudu. Kuna nchi zingine hakuna uhuru wa kuabudu. Kuna watu leo makwao mpaka leo tangia mdudu anaitwa corona aingie hawaswali tena misikitini, wamepigwa lockdown. Si alhamdulillah, katiba yetu, serikali yetu inasema waumini wana haki ya kuabudu, kufanya ibada. Wala hatujakatazwa sisi kutangaza dini yetu, wala hatujakatazwa hata kuwaita wengine karibuni katika dini yetu. Tulichokatazwa sisi tusiwatukane watu. Unayemwona ana imani tofauti na wewe usimtukane. Kufanya naye mdahalo challenge, ruhusa, si hoja. Mnashindana kihoja, msipigane, msitukanane. Tusilale Waislamu. Laiti Waislamu wa zama hizi tungelikuwa tunapenda dini yetu kwa 100%, mimi nina hakika dunia hii ingejaa Waislamu tena kwa 100%. Lakini Waislamu wa sasa kila mmoja na mapenzi yake. Sheikh Fumo kasema hapa kuna wengine wametumia lugha gani? Leo vimeumana. Leo kule Dar es Salaam tena wilaya naitokea mie. Leo kuna wanaita watani wa jadi wa Simba na Yanga leo wanapigana huko. Kupigana bimaana kucheza. Lakini nyinyi Allah kulipeni kila la kheri. Kila aliyehudhuria katika muhadhara huu kamwambia baba Simba huko huko, bwana mzee Yanga huko huko, dini kwanza hapa. Allah anakuomba mpe mahitajio ya moyo wake, mfanyie wepesi mambo yake. Kama alivyoitikia wito wako huu akaja kusikiliza maneno yako, muitikie katika maombi yake na dua zake. Tuseme amin. Kwani mchezo hautorudiwa? Ukitoka hapa jioni saa 2 ukifungua saa 3 saa ngapi, TV zipi utaona tena huu muhadhara tena utarudiwa. Tuko pamoja Waislamu, eh? Tuipende dini kuliko dunia. Dunia ni mapito. Aliyetuleta katukadiria kuishi kwa muda maalum. Muda ukifika, baba, utake usitake, utaondoka. Na ukiondoka, nimeshaondoka, ndo basi jambo limeishia hapa. Hapana, unarudi tena kwake. Aliyekuleta atakurudisha kwake. Anasema ndani ya Suratul An'am, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Utakapofariki wakakuchukua wenzio, nguo ulizonazo, kama ni kanzu, kama ni suti, kama ni shati, kama suruali, lazima wakuvue, wakakukosha. Baada ya hapo wakakuvisha vazi ambalo ukiwa hai hautokubali kuvishwa, vazi jeupe, sanda. Wakakufunga kama pipi kifua, huko panafungwa na huko panafungwa.
Wakakubeba juu ya chombo ambacho ukiwa hai leo tukwambie tupita jeneza hapa, pitia huku tokea upande wa pili, upiti. Kisha wakakupeleka kaburini kule. Allah anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, ama hakika leo umenijia mpweke, umekuja peke yako kama nilivyokuumba wakati ninakuumba. Kila mmoja wetu ametoka katika tumbo la mama yake akiwa peke yake, tena katika hali ya alipiga kanzu, kiremba kizuri, ni hivyo, uko mtupu ama sio? Na utarejeshwa ukiwa mtupu. Na huko kaburini Mtume anasema lazima uulizwe maswali matatu. Akishazikwa mtu tu, watu wakaanza kuondoka, wa mwisho mwisho kuondoka atasikia sauti za viatu vyao, atarejeshewa roho na malaika wawili, moja anaitwa Munkar na mwingine anaitwa Nakir, na wameshika rungu la ajabu, nyundo ambayo Mtume anasema laiti jabali kubwa wangetandika tu mpigo moja, wangeipiga jabali kubwa kwa mpigo moja, jabali kubwa lingesambaratika, lingelikuwa ni mchanga. Nyundo hiyo kaburini na kufuata wewe. Man rabbuk, nani Mungu wako wewe? Kama ni Simba, Simba Sports Club. Bwana, man rabbuka, nani Mungu wako? Da Yanga Africa ne da. Bwana, wewe nani Mungu wako? Ukataja sinema ya Kihindi au zile sinema zinazoonyeshwa za Waturuki mnazofuatiliaga nyie. Kulfi, nani Mungu wako? Kulfi. Da! Maana mtu atajibu kila anachokipenda. Lakini Muislamu wa kweli aliyeshika ibada atasema Allahu Rabbi, Mola wangu mlezi ni Allah aliyeniumba mimi. Kisha ataulizwa man nabiyuk, nani mtume wako? Kama ulikuwa huna habari na dini hii, utataja waimbaji wa Bongo Flava. Mimi huwa sipendi kutaja watu katika mihadhara yangu, nadhani mnanijua eh? Isipokuwa mimi sitaji jina la waimbaji. Nani wewe mtume wako? Utaja tu dash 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 fulani, mwimbaji wa Bongo Flava ambao mwenyewe mnawafuatilia na mnawafagilia. Ndio Mtume siku moja anapita katikati ya makaburi mawili, akakasirika, akasema la daraita wala talaita, hukujua na hukusoma wewe, hukutaka kujua wewe. Abu Huraira akastuka, ya Rasulullah, mbona unanisemesha mie? Maana walikaa kimya wakawa wanapita makaburini. Akasema samahani, si wewe. Unaona huyu kaburi hili, anaulizwa unamjua mtume wako? Anasema sijui. Ndipo na mimi nikamjibu hukujua na kusoma na hutojua wewe. Anakula marungu huyu ndani, anakula rungu. Wama dinuk, na dini yako ni ipi? Wengi tumejisahau kwa sababu ya hii dunia. Mwanawachuoni mmoja anasema kila mwanadamu aliyeletwa duniani na Allah lazima awe amepitia katika vituo vingapi? Vitano. Kituo cha kwanza, kama Allah akakuandikia uje duniani, kituo cha kwanza kabisa ambacho utakipitia utake usitake, tumboni mwa mama, miezi 9, kituo cha kwanza. Kituo cha pili duniani. Kituo cha tatu kaburini. Kituo cha nne barzakh, na kituo cha tano cha mwisho kiyama. Tunajisahau sana kwa sababu ya dunia. Uislamu haujakataza si kushughulikia dunia yetu. Uislamu umetuambia shughulikieni dunia yenu na dini msisahau. Si leo wengi tumeisahau dini, tumeikumbatia dunia.
Tubadilike Waislamu, tufanye ibada Waislamu, tuhimize familia zetu, kila mmoja wetu aswali. Ikiwa mtu ataswali sala tano akashikamana na ibada akawa mcha Mungu, hawezi kuwa mwizi. Ana hofu ya nani? Ya Mungu. Hawezi kuwa jambazi kwa sababu ana hofu ya Mungu. Hawezi kuwa gaidi kwa sababu ana hofu ya Mungu. Hawezi kufanya kitendo chochote kibaya kwa sababu ni mcha Mungu, ana hofu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka miaka ya 2000, siku moja maeneo ya Sokota kule Temeke, kama mshai kusikia sehemu panaitwa Sokota, saa 8 usiku niliamka njaa kali sana, niko na tabu kuamsha familia. Nikamchukua kijana pale, askari mlinzi, eba twende, kuna pahala wanauza chipsi mpaka alfajiri, tukanunue chipsi. Tukasema hapa ili tutembee salama, tutembee kwenye lami, tusitembee nje ya lami. Ghafla tunavamiwa na vijana wa Kiislamu, na wajua baadhi yao majambazi, wezi. Naanza kusikia sauti ya panga kwenye lami ile, kustuka bwana, ngoma tushazungukwa. Basi mmoja aliponiona tu, da, ustaz. Unajua maneno ya ustaz eh? Yaani hata kusema ustaz wanashindwa. Ustaz. Ah, ustaz kumbe wewe bwana unatuharibia. Ah, ustaz wewe tambaa tu. Nikamwambia mimi nyoka nitambae bwana. Akikwambia tambaa maana yake anakusudia nini? Ondoka. Akatokea wengine, akasema na ustaz bwana tunamjua bwana. Yule nikawa ninamlingania sana mchana, mba ndugu yangu swali swali. Basi kafa na matendo yale yale. Leo kaiba hapa, kesho kaiba hapa, wananchi wenye hasira siku wakamchoma moto. Kafa hali ya kuwa ana alama na ishara mbaya mbele ya Mola wake. Ingawa Uislamu hauruhusu kumuua mtu, sikumchoma moto, sio mwizi. Yaani mtu akakuibia kuku, wewe unaondoa uhai wake, hapana. Uislamu haujasema hivyo. Mwenzake sawa pili, alhamdulillah, kaongoka na swali sala tano mpaka leo. Kwa hiyo mkitaka vijana wenu wawe wema, wasiwe mateja wanauza unga au wanakula unga, wasivute mabange, wasiwe wezi, wasiwe majambazi, wasiwe magaidi, wasiwe watu wabaya, raia walio wabaya, wafundisheni dini. Waswahili wana msemo, asiyekujua hawezi kukuthamini, na asiyemjua Mungu hawezi kumthamini. Rahisi kumkosea huyu, kumkosea huyu, kumkosea huyu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema hayo, muda hauniruhusu sana. Wasia wangu kwenu, tushike ibada, tushike sala tano, tuwafundishe watoto wetu. Mtume anasema allimu auladakum salata wa hum abnau sab'in, wafundisheni watoto wenu kuswali wakifikisha miaka 7. Tuwafundishe watoto dini, tuwapeleke madrasa. Tathmini inaonyesha leo tunathamini shule tu, hatuthamini madrasa. Mpeleke shule na kitoka mpeleke madrasa akajue maneno ya Mola wake na maneno ya mtume wake Muhammad. Mwisho, mshikamano. Mshikamane Waislamu, kwa pamoja tunaweza. Na leo nimepata heshima kubwa, ninatakiwa kuweka jiwe la msingi katika msikiti huu, na nitoe wito kwa Waislamu waliopo katika eneo hili la Mtonga kwa Kibaba, hapa Korogwe, na Waislamu mnaonitazama kupitia katika vyombo hivi vya kisasa. Tazameni hali ya msikiti huu, tazameni hali hii ya nyumba ya Allah.
Tumejaa humu ndani, wengine wale kina mama mpaka huko na waona kutoka hapa. Sie mjini huko tunabanana kule kule mjini. Kazi yetu kujenga misikiti mikubwa mikubwa ya fahari. Tunawasahau Waislamu waliopo mbali na sisi. Waislamu, natoa wito mujitokeze popote pale mulipo. Tunamtaka kidume atokee, jemedali, mfuasi mzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aje hapa Korogwe Tanga, aulize Mtonga kwa kibaba au kwa Sheikh Fumo maarufu, aletwe katika msikiti huu auporomoshe, ajenge msikiti wa maana, ajenge na madrasa, ajenge na nursery school, vijana wa eneo hili wote kwa ujumla wa Tanzania wafaidike na nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati naingia hapa, ndugu zangu, niko na ndugu yangu Khalid Ali ameniambia, Sheikh, unaona mimbar mihrab? Nikaitazama nikamwambia, Sheikh, hii ni staili, ujenzi wa kisasa. Akanambia, hapana Sheikh, hii mihrabu hii msikiti umeinama. Yani pamoja na kuwa ni msikiti wa miti na wa makuti, lakini pia tazameni ulivyoinama. Hii nguzo ndo inaizuia. Mihrabu yenyewe imeenda kusujudu huko, hiyo mihrabu imesujudu. Nina hakika insha Allah sauti yangu hii itafika mbali, na Sheikh Fumo utapigiwa simu nyingi, na Waislamu watajitokeza insha Allah, na kila atakaitikia wito huu akaguswa na hili akaja kuuporomosha huwa makuti akaweka watofali mkubwa mzuri, namuomba Allah kwa nia yake tu kabla hajajenga, Allah amjengee nyumba peponi yeye na wazazi wake wawili. Sasa nataka nione watakaoshindana. Falyatanafasil mutanafisun, na washindane wenye kushindana katika kheri. Kuna wajenzi wa misikiti wamejaa duniani. Kama mlikuwa hamjui kama kuna msikiti hapa, leo mimi nimekwambieni. Baada ya kusema hayo, Sheikh Fumo, nataka namba yako niitaje mwenyewe hapa, ambayo na kama kuna namba ya mtu mwingine utasema mwenyewe. Hapa ni namba ya Sheikh Fumo ya Tigo 0654 43 29 75. Narudia ni 0654 43 bimaana 43, 29 bimaana 29, 75 bimaana 75. Waislamu, niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea ni mapungufu ya mwanadamu na hakuna aliyekamilika. Baada ya hapo sasa tuingie katika zoezi la pili. TV yetu ya Kishki TV ina desturi, tunapokwenda kutoa da'wa popote pale huwa tunapenda kuwafundisha watu kwa njia mbili. Njia ya kuwatolea mawaidha kama nilivyotoa, lakini njia ya pili, njia ya kuwauliza maswali katika dini, chemsha bongo, atakayepatia anapata kazawadi kadogo. Na vijana tayari washaniletea bahasha zimeandikwa Kishki TV. Wangapi wanaifahamu Kishki TV katika YouTube? Masha Allah. Na mpaka Sheikh Mujtaba naye anaifahamu, Masha Allah. Nyinyi ambao hamujui, ingieni katika YouTube, andika Kishk, yani mwisho K, Kishk, usije kuandika Kishki amna I, Kishk Online TV. Ukiiona kuna sehemu unakwamba subscribe, unabonyeza pale, utakuwa tayari ni memba Kuna sehemu kuna kengele notification, bonyeza iache on, maana yake kila mawaidha atakayoingia kwako utapata habari, shehe sasa yuko live au shehe sasa ametia ujumbe muhimu katika channel yake. Sheikh Fumo, tunazo hapa ziko ngapi? Tunazo hapa bahasha 6, na bahasha moja ndani yake pana shilingi 5,000. Soda hiyo ya nguvu tena, mnasemaje? Au soda hapa shilingi 5,000 kwenu mnauza? Soda bei gani shehe wangu hapa? 500, 600. Wanaume watatu, maswali tutauliza kwa wanaume maswali matatu, atakayeipatia anapata bahasha yake ya zawadi. Na upande wa wanawake vile vile, ingawa wanawake ni wengi sana, tutaangalia kwa mbele kama muda utaruhusu. Sheikh Fumo, wewe Sheikh Mujtaba, mwenyekiti wa wilaya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, shekhe wa kata na wengine, ndio mtunge haya maswali. Mwenye swali lake aje ashike maiki aulize maswali katika dini. Mfano, ili niwaanzishie Sheikh Fumo, nawaanzishia upande wa kina baba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uzuri wake na miujiza zake na maajabu yake, tarehe aliyozaliwa na mwezi aliozaliwa na siku aliyozaliwa ndiyo siku, tarehe hiyo hiyo, mwezi huo huo, siku hiyo hiyo ndio aliyofariki. Aje mtu atuambie amezaliwa siku gani, mwezi gani, tarehe gani, na amefariki siku gani, mwezi gani na tarehe gani. Swali jepesi. Kama ni mtoto wa mjini sana, maanake tayari nishakupa chambo. Wanaume, nimeuliza maksudi ili mashekhe wafahamu aina ya maswali tunayoyataka. Nani anaweza kuja kutuambia Mtume Muhammad kazaliwa siku fulani, tarehe fulani na mwezi fulani, na amefariki siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani? Taban miezi ya Kiarabu mfungo ngapi? Mfungo sio ya Kizungu. Akina baba, ili swali la kina baba. Kina baba kimya, wazee wa Simba na Yanga. Aya, shehe njoo bwana, shehe amekuchagua kule. Maiki hiyo. Pamoja na hii ndogo ushike kamera. Jitambulishe jina lako afu ujibu swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saidi Ahmad.
Ishike shekhi kwa ajili ya maiki hiyo ya kamera.
Kwa majina naitwa Saidi Ahmad.
Naam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 3 mfungo 3 siku ya Jumatatu.
Naam. Naam. Na anayeuliza swali yeye ndo anayetakiwa ajibu kwamba kapatia au hajapatia, Na swali nimeuliza mie, si ndio hivyo? Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 3 siku ya Jumatatu na mfungo 3. Ndugu yangu, umechemsha, umechemka bana, utakuwa wa pili upande wa wanaume. Ukichemsha anakuja kina mama. Karibu, jitambulishe jina kisha unani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iweke, ishikilia kamera, iweke
Naam, mimi naitwa Suleiman bin Baruti bin Shechambo. Ama Mtume alizaliwa
mdomoni na hiyo kama hiyo ya mic.
mwezi 12 mfunguo 6 siku ya Jumatatu.
Shebaruti anasema mtume amezaliwa mwezi wa 12, Mwezi 12, mfungo 6, siku ya Jumatatu. Kufariki? Mimi nimesema nitaja akazaliwa hivi na amefariki hivi.
Njoshe. Sheikh Baruti, mimi nitegemea leo ungepiga baruti leo hapa. Haya, siku aliyofariki ni tarehe na mwezi.
Naam, siku ya kufariki amefariki siku ya Jumatatu.
Tarehe na mwezi. Swali hili tunaliua kwa sababu tayari ilisharudiwa rudiwa, wengine washanani. Jamani, ingawa kuna ikhtilafu baina ya wanawachuoni, lakini mtume wetu amezaliwa siku ya Jumatatu mwezi 12, yani tarehe 12 mwezi wa mfungo 6, na amefariki siku hiyo ya Jumatatu tarehe hiyo hiyo ya 12 au mwezi 12 na mwezi huo huo mfungo 6. Kuna binadamu wa aina hiyo? Yani siku, tarehe, mwezi aliozaliwa na ndio aliofariki. Kwa kuwa mimi naye tujui tunafariki lini, lakini watasimulia wale wengine watakakuja baada yetu kwa babana naye tarehe yake na siku yake na mwezi wake. Ni mwanaume pekee, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Fumo, Sheikh Mujtaba, haya maiki ni ya kwako sasa, nyinyi ndo muongoze ya maswali. Naam. Ndaka shay?
Swali.
Tayeb. Itabidi sasa hivi kwa wanawake, maana wanaume hao washachemsha swali la kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali liko hivi: mwaka aliozaliwa Mtume umefahamika au umekuwa mashuhuri sana kwa kuitwa Amul Fil, yani mwaka wa tembo. Kwa nini uliitwa mwaka wa tembo?
Mashaallah. Mwaka aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama unafahamika sana kwa jina la mwaka wa tembo. Kwani tembo walifanyaje jamani mwaka huo? Kwa nini umeitwa hivyo? Akina mama, akina mama anayeweza kujibu, hata kama yuko nje tu anaweza kusema, tukamtuma mtu akamsikiliza, au hata maiki tunaweza tukampelekea. Yupo? Kina mama mmechemsha? Akina mama, karibu dadangu. Kwa nini umeitwa mwaka wa tembo? Takbir. Amejiongeza bwana eh? Siku hizi kuna kitu kinasema kujiongeza. Amesema kwa sababu tembo walikuwa wengi sana. Umejaribu dadangu, wewe ni jasiri na umejitahidi, lakini hujapatia. Labda Sheikh Mujtaba haja tuambie, inawezekana akapatia. Sheikh Mujtaba useme mwenyewe mwenye swali lako.
Hajakosea, amejitahidi, lakini bado hajapata, yani ule usahihi bado. Amejitahidi mashallah kwa ule ujasiri. Mwingine?
Kule yule pale, msikize Sheikh.
Naam.
Ah, simama.
Tembo wengi walienda kuvunja Kaaba. Mashallah. Amejitahidi, yani huyo pili amesogea mbele kidogo. Amesogea mbele, amekaribia, lakini bado ule usahihi zaidi. Mwingine?
Yuko sahihi.
Mwingine?
Apatia.
Mama kule.
Sheikh, msikize Sheikh, msikize Sheikh anakuambia.
Mashallah. Takbir.
Waislamu takbir! Mmemwona huyu mama? Ni mama mtu mzima, lakini amejibu kwa usahihi. Lakini yote ni kwa sababu namfahamu anasoma yule mama. Mwenyezi Mungu amjalie na amuongezee elimu insha Allah. Semeni amina insha Allah. Amepatia mama. Kwa hiyo zawadi yake
Ngoja tuangalie asije kaweka bahasha tupu wa vijana.
mashaallah. Sasa shehe, zawadi hii inafikaje kule?
Hii atoke kijana mdogo tu akampe.
Hebu njoo uchukue mpelekee mama yetu pale zawadi. Hii zawadi mtaiona kama ni ndogo, lakini ni kubwa sana mbele Mwenyezi Mungu, kwa sababu inaonesha na kiasi gani mama yetu anajitahidi inshallah.
Mashaallah, mama yetu anasema kuna mfalme anaitwa Abraha. Alitoka kutoka Yemen, mguu mosi mguu pili mpaka katika mji wa Makka, akawa na tembo na jeshi kubwa. Lengo lake alitaka kuja kuvunja msikiti wa kale, msikiti wa Al-Kaaba. Amepatia na amejipatia zawadi ya shilingi 5,000 kutoka Kishki TV. Na mashekhe zangu, mwenyekiti wa wilaya, shekhe yoyote mwenye swali lake anaweza akanani. Safari ya wanaume shekhe.
Wanaume. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa wake zake alioa kwa masahaba wawili. Ni nani na nani? Mtume Muhammad katika miongoni mwa wake zake alioa kwa masahaba wawili, katika miongoni mwa masahaba wake ni nani na nani katika hao masahaba? Naam. Wake zake ndio, wake zake Mtume ndio.
Wakwe au wake?
Wakwe
Wakwe.
na sahihi.
Mashaallah. Shekhe ameuliza swali, katika wake aliooa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna maswahaba zake, wanafunzi wake wawili Bwana Mtume kawaolea, yani Mtume ndo mkali, kaoa kwa hao wanafunzi wake wawili. Taja majina ya hao maswahaba wawili ambao ni wakwe wa Mtume. Ndugu yetu akasema mtu wa kwanza ni Sayyidina Umar na mtu wa pili Sayyidina Abu Bakar. Takbir! Amepatia. Naomba mwenyekiti wa mtaa wa Mtonga kwa kibaba ndo atoe hii zawadi. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwanza chunguza mndani hela yupo kwanza, hizi zama za uwazi na ukweli, sijekaa vijana wangu wameniwekea bahasha hewa. Hongera sana, hongera, njoo mpe na mwenyekiti hapa. Naam, shekhe mwingine naomba swali. Mashekhe, tumebakiwa na bahasha hapa takriban zote, manake ni hiyo ya kwanza. Naam, karibu shekhe.
Shike vipi Sheikh? Maana nionyeshe
Hivyo.
hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri Sheikh Kishki hapa amezungumzia habari za maswali yatoke kwa mtume tu. Nafikiri ndio deadline. Sasa mimi natoa moja tu. Ni sahaba gani ambaye ana nuru mbili? Mashaallah.
Allahu akbar. Taja sahaba mwenye nuru hizi mbili. Shehe, nitakujaribu tena. Njoo bwana.
Naam.
Hala wanawake hili.
Hajaainisha shehe. Hajaainisha.
Zamu ya wanawake jamani Zamu ya wanawake shehe. Shehe ana hasira, Shehe Baruti. Tulia shehe. Jamani kina mama, swali la kwenu, mtaje sahaba ambaye anaitwa mwenye nuru mbili. Nikitaja kwa Kiarabu mtaijua haraka. Kina mama, nataka kuniangusha jamani leo. Sahaba mwenye nuru mbili. Kama hamna mwanamke, haya kina mama. Kina mama.
Amna Sheikh Baruti, njoo bana, bahati yako. Unaokichemsha Baruti leo.
Naam, sahaba huyo ni Saidina Uthman ambaye ameitwa Dhunnurain kwa sababu ya kuoa wake wa mtume wawili, watoto wa mtume wawili.
Takbir! Baruti kweli unatisha wewe. Baruti anasema bwana, sahaba aliyeitwa mwenye nuru mbili, Kiarabu anaitwa Dhunnuraini, Au anaitwa wengine Dhinnuraini. Kaitwa mwenye nuru mbili kwa sababu kaoa mabinti wawili wa nani? Wa bwana Mtume. Kapewa wa kwanza kafariki, Mtume kampa na wa pili akafariki. Mtume akasema ningelikuwa nina watatu hajaolewa ningekupa tena uoe wewe Uthman. Ni Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu arda. Sheikh, sasa wewe ndo utakayetoa hii zawadi. Wewe mwenyewe. Naomba ibahasha pia uichunguze. Ndani kweli nayo zawadi hiyo Baruti bana kapata. Kina mama, mimi nitakuulizeni swali. Mtaje mwanamke pekee ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hajawahi kumuolea. Nyinyi kina mama si mnungile mnasikia wivu mtu kukuolea? Taja mwanamke ambaye ni mwanamke pekee hajawahi, Mtume hajawahi kumuolea. Naam, karibu dadangu. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Bi Khadija, takbir. Ni ummu nani wewe? Wewe ummu nani? Ummu Ruqayya, Ummu Safia. Anasema jamani, mwanamke pekee ambaye Mtume kaishi naye yeye tu, hajawahi Mtume kumwolea ni Bibi Khadija radhiyallahu anha. Kaishi naye miaka 25, Mtume ndo huyo huyo tu mke wake. Baada ya kufariki Bi Khadija, sasa Mtume kaoa mke wa kwanza ndani ya Ramadhan, Sauda bintu Zam'a. Shawwal mfungo mosi kaoa Aisha, akafululiza kuwa wake wengi. Na vijana wa Dar es Salaam bado wanatabu sana Sheikh. Vijana wa Dar es Salaam wanatabu sana. Juzi juzi tu kuna mtu mmoja nimemsikia na mwambia mwenzake, wewe una wake wangapi? Jamaa akasema mke mmoja. Ah, wewe sio mwamba. Mwamba anatakiwa na mke awe na mke zaidi ya mmoja. Wanabishana. Napanda kwenye gari, natoka msikitini, wakanifuata, shehe, eti kweli hii kama una mke mmoja wewe ni una kasoro? Wewe si mwamba. Nikasema nani kasema? Akasema huyu. Nikasema wewe aya gani, hadithi gani iliyosema ikiwa una mke mmoja wewe si mwamba? Nikaambia wewe Mtume kaishi na Bi Khadija miaka 25, mke huyo mmoja tu. Ina maana kipindi chote Mtume hakuwa mwamba? Basi bwana, basi bwana, ushai umelishinda bwana. Sheikh, karibu swali. Tumalize jamani, tuswali. Zawadi ya dadangu. Zawadi hapa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uifungue alafu mpe mtoto ampe. Huyu ni Ummu Safia, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Tumebakiwa na maswali mawili jamani, moja kina mama, moja kina baba. Sheikh, naomba uulize. Twende haraka.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali la katika hadithi sahihi ambayo mhadhiri pia kaeleza hapa, katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia sana hapa duniani ni maeneo gani? Mzee wangu.
Naam, umewapendelea kweli hao.
Mzee. Sema.
Katika sehemu ambazo Mtume anazichukia sana, anasema ni sokoni, kunafanyika vituko.
Sasa hii.
Sheikh amejibu anasema ni sokoni. Hii nampa mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya, shekhe wetu Sheikh Mdoe, yeye ndo aangalie kwanza kuna pesa humu, alafu shehe njoo uchukue kwa shekhe hapa zawadi yako. Swali la mwisho la kina mama.
La kina mama. Sheikh Fumo, nataka niokoe muda niulize mie. Kina mama, mtu akifa akaingizwa kaburini, kuna malaika wawili wanamfuata kumuuliza maswali. Taja majina ya hao malaika. Nani na nani? Kishki na Fumo au nani? Haya, mwenye kuweza wewe hapa. Ni nani? Kasema Munkar na Nakir. Takbir. Huyu bwana kawakilisha kina mama bwana. Mwenyekiti, naomba uichungulie tena hii, alafu mpe kijana mdogo, ampe Sheikh Fumo, njoo tufungie twende tukaweke jiwe la msingi.
Lakini palipobaki bado shekhe atumalizie kazi mbili. Kazi ya kwanza, shekhe ataweka jiwe la msingi la msikiti huu kama vile ambavyo waliwahi kutuwekea jiwe la msingi katika madrasa yetu ile ya kule, na usiku huo huo, siku hiyo hiyo tuliweza kupata wafadhili wakajenga jengo letu la madrasa. Mpaka leo watu wa Mtonga wanapata sharafu kupitia madrasa ambao alisimamia Sheikh Nurdin Kishki, na leo Sheikh Nurdin Kishki anaweka jiwe la msingi katika msikiti wetu huu wa Makuti kwa Kibaba. Naamini insha Allahu Taala Rabbi ataleta kheri. Baada ya kuweka jiwe la msingi, watoto wa madrasa msiondoke. Sheikh Nurdin Kishki anataka kupiga picha na nyinyi, kwa maana kwamba pia anataka aongee na nyinyi, awaombee madarasa angalau vyumba vitatu muweze kupata vya kusomea kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sambamba na Nursery School. Watoto wa madrasa msiondoke. Palipobaki Sheikh Ibrahim, inshallah naomba ufanze dua ili tuende pale nje Sheikh akaweke jiwe la msingi.
Habibina Shafina Maulana Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya falikal habbi wan nawa wa ya malikal mulki wal mala wa ya sahibal fadli wal atwa taqabbal ibadata. Allahumma inni nas'aluka ridhaka aljannata na'udhu bika min sukhtika wan nar. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima a'taita wa barik lana fima a'taita wa qina wakfina ya rabbana sharra ma qadaita. Allahumma sarfu anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Wa ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Basi tunaomba hapo muwe na utulivu. Akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Haya, kwako Sheikh Nurdin Kishki inshallah taala, akiwa ndani ya wilaya ya Korogwe, mtaa wa Mtonga kwa Kibaba, akiweka jiwe la msingi katika msikiti wetu.
Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir. Takbir. Wenye macho someni basi.
Kibaba Korogwe, Tanga, limewekwa na Sheikh Nurdin Kishki tarehe 25 mwezi wa 9 2021.
Takbir!
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu ajalie ufunguzi huu na uwekaji huu wa jiwe la msingi uwe wa kheri na baraka.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie ummati wake, viumbe wake, Waislamu wake wauone msikiti na ndani ya mwezi huu waweze kuja kuuvunja, wajenge msikiti mzuri zaidi.
Amin.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan.
Ratiba.
Vijana madrasa, sogeni hapa. Tunaomba kidogo watu wazima inshallah taala, tunawashukuru. Wallahi Mwenyezi Mungu arudishe salama majumbani mwenu. Watoto wa madrasa kaeni hapa, shekhe afanye neno kama dakika 5 hivi, wanawake kwao, wanaume kwao. Ustazi mwenzangu anisaidie kupanga watoto hao. Huku wa kiume haraka haraka, wa kiume huku kulia kwangu, wa kike huku. Watoto wa kike simameni hapa, toeni, toa hii, simameni hapa, angalieni huku mbele haraka, watoto wa kike hapa, wa kike huku haraka, watoto wamelegea, njooni huku, wanakimbia wajinga hawa. Nasema simameni hivi, angalieni huku mbele, nyi wa kike huku na wa kiume tasimama kule, tazameni hivi. Watoto wote sogeni hapa. Haraka sogeni hapo. Jaza pale mwanangu, angalia huku. Jaza hapo. Watoto wa madrasa wote njooni huku. Sogeni huku. Wenyewe wa shamba kabisa. Kaa pale, simama hapo.
Haya, njooni njooni. Jipangeni hapa, watoto wa kiume, wa kike huku.
Kishki TV, nuru ya dini yako.